Lugha mbili ambazo tunazitumia, kuna lugha ya Beckham na lugha ya Kiswahili. Kwa kuwa tuko Uswahilini kwa sasa, naomba tutumie lugha ya Kiswahili. Hii ni Macho TV. Kwa YouTube tunapatikana kama Macho Media. Of course, tuko kwa ajili yako wewe mwananchi na tuko kwa ajili yako wewe Mtanzania. Popote ulipo unapotazama sura hii, basi ujue kwamba anayeongea mbele yako ni mtangazaji wako Mide Zou aka Ahmad au vibana. Hii ni Macho TV. Ili uweze kuwa na sisi wakati wote, unatakiwa ufike pale YouTube usubscribe, afu kuna kikengele pale unakiklik kile, basi wakati wote utakuwa na sisi kupata lugha ya Beckham na lugha ya Kiswahili. Leo tuko Uswahilini, tuko sehemu moja ambayo inaitwa Buguruni kwa Mnyamani, mtaa wa Mnyamani, na tumetembelea serikali ya mtaa. Hapa serikali ya mtaa tumekutana na mheshimiwa mwenyekiti.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Ramadhani Ali Ponela, ni mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa huu wa kwa Mnyamani.
Kupitia kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, serikali kama serikali hawajazuia watu kwenda kwenye majumba ya ibada kwenda kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuondosha ugonjwa wa corona. Sasa wewe kama mwenyekiti kutoka serikali ya mtaa wa Mnyamani unazungumziaje wale wote ambao wanafunga nyumba za ibada?
Binafsi kwanza hili nipende kulishukuru katika mtaa wangu halipo, lakini nilizungumzie tu kama changamoto kwenye wale ambao wanafanya vitu kama hivi. Jamani, kauli ya Mheshimiwa Rais ni sheria pia. Kwa hiyo tutekeleze yale ambayo tunatakiwa kimsingi. Tunapo Rais ameangalia kwamba taasisi za kidini ndio sehemu katika janga hili la kutuokoa. Maanake tumeona nchi za kimaendeleo na zilivyoathirika. Sasa taifa maskini kama sisi hatuna budi kujikita sana katika vyombo vya dini ili tuweze kumuomba Mungu aweze kutujalia na kutuepusha. Na ndio maana hata tukiangalia maambukizi yetu mpaka sasa tuna wagonjwa 17, I mean, badala ya 20, wawili ambao wamepona na mmoja ambaye alifariki dunia. Kwa hiyo ni jinsi gani haya ambayo tunayaomba kwa Mungu na Mungu anaendelea kuyasimamia, ambaye inawezekana tukaenda tukafuta kabisa kama kwa mataifa mengine ambayo hayajapata viambukizi hivi. Kwa hiyo nitoe angalizo kwa wale ambao kwenye mitaa yao kuna misikiti na makanisa, tuzidishe tusipunguze. Kama tumeruhusiwa basi tuzidishe, lakini vile vile tumeruhusiwa tukaambiwa tuwe na tahadhari, ibada zetu tuzifanye kwa tahadhari. Maana yake vile ambavyo tumekatazwa kugusana, kusalimiana na kukohoa kwa kuacha midomo wazi, basi vitu vile tuendelee kuvilinda katika majumba yetu ya ibada, naamini Mungu atatusimamia. Lakini
Okay, kitu kingine ambacho tungependa kujua kutoka kwako Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mnyamani. Sisi kama Macho TV tuna imani kubwa sana kwamba wewe umeelimika juu ya janga hili la corona, kwa maana kwamba kuna semina mbalimbali ambazo nyinyi kama waheshimiwa watu wa serikali mnakwenda na mnaelekezwa namna gani ambavyo watu wenu wanaweza kujikinga na nyinyi pia mnaweza kujikinga juu ya janga hili la corona. Sasa tungependa kujua,
Mimi nipende kushukuru serikali kwa utekelezaji mzuri, na ndio maana hata ukiangalia Mungu anajaribu kutusimamia kidogo jinsi gani tunavyopokea hili jambo. Sisi mtaa kama mtaa tumepelekwa kweli semina kwa kupewa maelekezo ya vyanzo vya kuweza kujitahadharisha juu ya maambukizi ya hivi virusi vya corona, na tukatengeneza kikundi ambacho kisimamiwa na kamati ya mazingira, kwanza kufuatilia yale yote ambayo tumeagizwa na yanatakiwa yatendeke kwenye mtaa, ikiwemo ndoo za maji katika duka, maeneo yote ya biashara yaweze kuweka vitu ambavyo vya kumiminika na sabuni. Tumefanikiwa kwa asilimia 99, lakini pili kutoa elimu kwa watoto ambao sasa hivi hawakwendi mashuleni, basi kamati ya mazingira inaingia nyumba mpaka nyumba kwa ajili ya kujaribu kutoa yale maelekezo ambayo sisi tumepatiwa. Lakini vile tumestopisha shughuli zote ambazo zimekatazwa kiserikali ambazo ziko ndani ya mtaa wetu zinazofanyiza mikusanyiko, ikiwemo mipira, ikiwepo mabanda ya video na kadhalika, ambapo vinakusanya watu. Basi na sisi tunatekeleza kwa kusimamia hivyo, na ambaye anakiuka basi adhabu kali kama mtaa tunazitoa. Nalo tunashukuru limetupa asilimia kubwa kidogo utekelezaji wake, na nafikiri wananchi wa Mnyamani tayari wameshaanza kuwa ni waelewa, kutokana tunaishi vizuri, tuna mahusiano mazuri wananchi pamoja na serikali ya mtaa, tukishirikiana na ulinzi shirikishi kupita katika maeneo yetu yote kwa ajili ya kutoa maelekezo ya kujikinga kama tulivyoelekezwa katika semina zetu za viongozi.
Of course sisi kama Macho TV Katika pitapita zetu huko mtaani na kukutana na wananchi wawili watatu, tuliwahi kusikia kwamba katika mtaa wako kuna mgonjwa ambaye ametoka nje ya nchi, yani ametoka nje ya nchi lakini amerudi Tanzania na kimya kimya, na aliporudi kwamba kuna nyumba tunasikia kwamba ameingia, lakini anajificha hataki kutoka. Sasa unazungumziaje watu kama hao, au kama kuna taarifa kama hizo ni za kweli ama kama ni bla bla tu?
Ndugu mtangazaji, kwanza nianze kwa kulisema hilo la kwamba katika mtaa inasemekana kuna mtu ambaye ametoka nje mwenye viambukizi vya virusi hivyo vya corona. Hizo ni romance. Kwenye mtaa wetu nafikiri hatuna hali hiyo. Hatuna hali hiyo na hatuna mgeni yoyote ambaye ametoka nje na kuingia hapa. Na niwaombe Watanzania kwa ujumla, sio kwamba kila mtu ambaye anatoka nje ya nchi kufika hapa basi ana maambukizi. Na ndio maana serikali kama serikali imeweka adhabu kali kuwashughulikia wale wote ambao wanakuza habari, wanatunga habari juu ya serious issue kama hii, alafu inafanya watu wanakuwa wanachanganyikiwa. Kwa hiyo nipende pia kuwahasa kwa wale wote wanaokuja, tumejipanga vizuri mtaa kama mtaa, kwa mabalozi wetu wa mashina, kwa kila mgeni yoyote ambaye atakayeingia kwenye mtaa, iwe ametoka ndani ya nchi, iwe ametoka nje ya nchi, tupewe taarifa kama mtaa ili tuweze kutambua details zake kwa kipindi hiki ambacho tuna janga hili ambalo limetuingia katika nchi yetu pia na dunia nzima. Kwa hiyo nipende kuwaambia ndugu waandishi, hatuna mtu wa design hizo, na Mungu ametujalia tuna kituo cha afya hapa cha Plani ambacho kiko vizuri, kina marekebisho makubwa. Kwa hiyo taarifa zingeanzia hapo kwa mganga mkuu na eneo mbele kwa mbele zingeweza kuwafikia. Kwa hiyo hatuna mtu wa namna hiyo, na yoyote ambaye anatoka nje ya nchi basi nafikiri taarifa zitafika kwa wahusika. Ndio maana taratibu zimewekwa kuanzia kwenye viwanja vya ndege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, unawaambia nini wananchi wa mtaa wako na wananchi wa Tanzania kwa ujumla juu ya ugonjwa huu wa corona, yani kuwa makini nao, kwa sababu ukiangalia watu wengi sana wanafanya mzaha na maskhara juu ya ugonjwa huu wa COVID-19 ama almaarufu kwamba corona. Sasa kupitia wewe, wananchi au dunia kwa ujumla ingependa kujua wewe unazungumziaje juu ya wale wote ambao wanafanya mzaha na masihara juu ya ugonjwa huu wa corona?
Kwanza nianze kwa wananchi wangu wa mtaa Mnyamani. This is serious issue. Hii jambo sio la mzaha kabisa. Watu wengi tulifikiria na sasa hivi tunaona sio jambo la masiara. Kwa hiyo kwa majambo si la masiara yoyote, maanake kwenye mtaa kama tulivyofanya katika kutokomeza uhalifu kwenye mtaa huu. Mimi huwa nikisimamia nasimamia taratibu. Kwa hiyo yoyote ambaye hatafanya masiara na tukabaini alafu yuko ndani ya mtaa huu, basi sisi kama mtaa tutamshughulikia. Kama viongozi wa mtaa hatutomwacha salama. Lakini pia yoyote pia atakayekaidi maelekezo ambaye tumepewa yafanyike kwenye mtaa, hatutomwacha salama pia, tutamshughulikia. Kwa hiyo yoyote atii sheria bila shuruti kwa maslahi mapana ya mtaa wetu, lakini pia kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anafanya kazi ngumu sana. Basi na sisi ametuweka huku kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa yale maarifa yote ambayo tunapatiwa hatutoweza kuyaacha, tutasimama nayo moja kwa moja. Lakini vile vile nizungumze kwa niaba ya Watanzania wote. Jamani, hebu tulibebe hili jambo kwa kila mtu awajibike. Tusiachie serikali peke yake, tusisubiri serikali ndio ije tusaidie wakati huo tumeshakuwa tuko hoi hai. Wenzetu wana capital kibao, wana economic nzuri, lakini jambo hili wameshindwa kulizuia. Sisi Mungu ametupa baraka ya kuanza kulijua likiwa linafanyika kwa wenzetu. Maanake tuna opportunity ya kujidefense mapema. Tutumieni nafasi hii kujidefense, tuyafate yale ambayo wataalamu wanatuambia kuyafanya. Tukiyafata yale, amini na kumwomba Mungu, janga hili katika nchi ya Tanzania itabaki kuwa histori na tutalimaliza. Watanzania, naomba tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa kuyatekeleza yale ambayo wanatushushia sisi wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti kutoka serikali ya mtaa, sisi kama Macho TV tunakushukuru sana kwa muda wako. Of course una mambo mengi ambayo unayafanya kwa ajili ya wananchi wako, na sisi ni miongoni kati ya hao wananchi wako. Of course tunapenda kukushukuru kwa kutumia muda wako kuwa na sisi wakati wote, lakini pia tunapenda kukaribisha ufike katika maeneo ambayo sisi tunapatikana au vibana ofisini kwetu uweze kupajua na uweze kujua vitu gani ambavyo tunavifanya vizuri kama hivi. Hii ni Macho TV.
Kule YouTube tunapatikana kama Macho Media, Instagram Macho TV 24/7, pia kwenye ukurasa wa Facebook Macho Media na ukurasa wa Twitter ni Macho Media. Of course ukienda huko ndo utaweza kutupata wakati wote na muda wote.